Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nipo na Yericko Nyerere, moja kati ya makamanda kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini yeye amechukua umaarufu mkubwa sana kwa kuwa upande wa mwenyekiti Freeman Mbowe, na leo ndo leo, pengine asemaye kesho atatuchelewesha ama anaweza kuwa mwongo. Swali kubwa ambalo watu wanajiuliza hapa, kwa matokeo yoyote ambayo yatatokea, ashinde Freeman ama ashinde Tundu Lissu, unazungumziaje matokeo yakawa kinyume ya yale ambayo unatarajia, kwa maana ya umoja? Inawezekana ikawa shughuli kubwa sana.
Cha kwanza, baada ya uchaguzi huu tutakuwa imara zaidi. Tutakuwa imara na chama kitatoka kikiwa kipya, kina mwelekeo mpya. Nadhani umeona wakati hotuba ya mwenyekiti ya ufunguzi ameeleza mustakabali tutakapomaliza uchaguzi nini kitakachofuata. Ameeleza na uelewe mwenyekiti hata kama leo atashindwa kuwa mwenyekiti kwa mara nyingine, ataendelea kuwa mjumbe wa kudumu mpaka maisha yake yote, atakuwa mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Kwa hiyo maana yake ana kura ya veto ndani ya kamati kuu. Maoni yake au msimamo wake bado una nguvu katika mwelekeo wa chama hiki. Nachokieleza ni kwamba kwanza mimi kama timu Mbowe tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa kushinda, hatujajiandaa kushindwa hata kidogo. Tumejiandaa kushinda na ni ushindi wa kishindo. Tunataka mtu hapa asikate hata rufaa. Yaani unataka ukipigwa useme hivi nakateje rufaa? Hata ukisema faili kesi mahakamani ujue hiyo kesi haitaweza kusikilizwa.
Na style, mtindo ambao mtatumia kuhesabu kura, kuna shaka yoyote utakuwa ni mtindo wa uwazi kama ambavyo alishauri mgombea Tundu Lissu, ama kuna mtindo gani?
Kwa wale waliokuwa wakifuatilia, wajumbe watakuwa wakifuatilia na Watanzania wote, shughuli za uchaguzi wa Chadema kuanzia mabaraza ni za wazi. Tutakuwa pale, kura itapigwa wazi, kura itahesabiwa wazi na matokeo yatatangazwa wazi. Sio wazi humu ndani tu, ni dunia nzima itaona, ni televised. Kila mtu ataweza kuona kura yake, ataweza kuona matokeo na mshindi atapatikana hapa hapa.
Ulitoa ile kauli ya kwamba Mbowe ni alfa na omega, baadhi ya wanasiasa wenzako wakakujia juu, hususan Godbless Lema pia aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini, kama umeenda mbali sana. Una lipi la kusema juu ya hili?
Mimi kwa imani yangu Alfa na Omega, kwa imani yangu mimi naabudu mizimu. Kwa imani yangu Alfa na Omega tunamtumia kama ni mkuu wa familia au mkuu wa taasisi ama mkuu wa sehemu yoyote mliposimama. Ndio tafsiri ya Alfa na Omega. Kwa imani yangu ni kiongozi. Kwa imani yangu ni mbeba maono. Kwa imani yangu ni mtu anayeshika jukumu la kuwaongoza wengine. Ndio tafsiri ya Alfa na Omega. Ndio maana kwa imani yangu mimi siwezi kulikanusha popote. Kwa imani ya Godbless Lema, aliyeshindwa kura za Arusha, aliyeshindwa kuunganisha watu wa Arusha, akakimbia, amekimbia uongozi wa kanda na sasa anakimbia na ubunge, ni ngumu kulitafsiri hilo. Kwa sababu mimi si katika imani ya Godbless Lema. Mimi ni imani tofauti kabisa. Kwa hiyo imani yangu neno Alfa na Omega lina tofauti kubwa sana. Watu waende wakasome huko na kamusi huko wajue Alfa na Omega maana yake nini.
Yes. Na hapo hapo katika nafasi ya umakamu mwenyekiti, kwa mwenyekiti uko nafasi ya Mbowe, nafasi ya makamu mwenyekiti ni Henje, I mean ni Heche ama upo kwa Wenje?
Tuko kwa Wenje. Hiki chama kinaenda kwa mfumo unaoeleweka. Tunataka tumletee mwenyekiti msaidizi ambaye hatakuwa na kiburi juu yake, hata msumbua katika kuendesha chama. Tunataka msaidizi ambaye wataongea lugha moja. Tunataka msaidizi ambaye watafanya kazi kwa kuheshimiana. Sio mtu anayekaa juu ya kichwa cha mwenyekiti. Sio mtu anayekaa juu ya kudharau wapiga kura, kudharau wanachama. Tunataka tumpelekee msaidizi aliye imara. Na msaidizi huyo ni Wenje. Na bahati nzuri wapiga kura wote wanaelewa. Tunakwenda na Wenje, tunakwenda na mwenyekiti, tunakwenda na wajumbe. Wajumbe tunao ambao tunakwenda nao na chama chetu kitabaki salama.
Intelligence yenu ikoje kwenye uchaguzi huu? Umekuwa mtaalamu wa masuala ya usalama, huoni kwa haya yanayoendelea pengine wale wapinzani wenu wanaweza wakatumia turufu kukivuruga chama hata kwa baadaye katika masuala mazima ya ujasusi? Mmejipangaje kwa hili? Una utaalamu wa mambo haya.
Kimsingi kwanza, mpaka unapoona leo tunamaliza uchaguzi wa chama tulikotoka huko, manake intelligence ya chama iko imara sana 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 kuliko kipindi chochote kile. Nadhani ukiona ukitoka huko nje kuna nyama zimejaa humo ndani huko nje. Kuna nyama, kuna misuli. Ndio niliwaonya, wewe kama sio mpiga kura, wewe kama hauna kadi ya mwaliko au kadi ya press kama hii, Upite ufanye shopping kule Mlimani City upande ule, tokomea kwenu. Eneo hili ni eneo la wapiga kura, ni eneo la wageni waalikwa, ni eneo la watu wa Chadema wanaohusika na uchaguzi tu.
Na hapo wanalalamika baadhi ya wanachama akiwemo Godbless Lema, anasema ameshangazwa na hatua ya Chadema kutumia walinzi binafsi na sio hamasa kama ambavyo ilizoeleka awali,
Godbless Lema sio mjumbe wa kamati kuu.
lakini ni mwanachama wa Chadema.
Uamuzi wa kufanya jambo lolote katika chama linalohusiana na usalama wa chama linaamuliwa na kamati kuu. Kwa hiyo Godbless Lema sio mwanachama, sio mpiga kura. Ataendelea kulalamika sana, na baada ya masaa 3 atalalamika zaidi. Ana tiketi ya go and return. Tiketi yake kesho, kesho anataka kuondoka. Yeye na Lissu wana tiketi za go and return, wanatakiwa kuondoka kesho kutwa. Kwa hiyo wataondoka wakiwa wanalalamika, na watalalamika sana.
Kwa kumalizia, umoja utakuwepo kwa asilimia ngapi mara baada ya uchaguzi, haijalishi matokeo yatakuwaje?
Ninaamini kabisa umeona mshikamano uliopo hapa. Hiki chama mtu unapigwa unatulia unaendelea na maisha. Na tumeshaambia hakuna kuhama. Unapigwa unatulia, tunajenga chama, tunasonga mbele. Hiki ni chama cha kidemokrasia. Na tumetaka tufundishe, tumefundisha kwa kiwango kikubwa. Tumefundisha demokrasia ya vyama vingi inafanyweje. Tunataka na CCM nao siku moja waitishe uchaguzi wa mwenyekiti kama huko. CCM wanachaguana huko, wanakwambia kuna chaguana, mtu anatoa tu jina mfukoni tu hivi kama kitumbua. CCM hawafanyi siasa. CCM wanaendesha mambo yao kama rafiki, kama kikundi cha vikoba. Sasa sisi tunataka tuwaonyeshe demokrasia inafanywaje, na hii ndiyo demokrasia ya kweli. Watu wajifunze, watu waone kwamba chama hiki ni chama cha kidemokrasia kweli kweli, na demokrasia ndiyo hii.
Hamjawalika CCM hapa eh?
Kwa kweli ni ngumu sana kuwaalika, na niipongeze kamati kuu, haijaruhusu mkutano wetu kuchafuliwa. Tumemwalika msajili wa vyama vya siasa, ni mtu wao, atakuwa amewawakilisha huko.
Na nyie mkwenda pia Dodoma, hamkualikwa?
Ni ngumu sana kutualika sisi kaka. Ngariba huwa haalikwi kwenye maeneo yanayo nani. Sisi tuna shughuli yetu muhimu hapa.
YERICKO Nyerere nimezungumza naye hapa kwenye ukumbi wa Mlimani City dakika kadhaa ama muda mchache kabla ya kwenda kupiga kura na kuamua hatima mpya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Shukran sana.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Asante.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.